Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ama badu. Ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine, ama bado. Basi leo tunazungumza katika YouTube yetu hii, tutamzungumza huyu mwanamke anayejulikana kwamba Martha Karua. Martha Karua. Tunamzungumza Martha Karua ambaye huyu mama ni Mkenya na anaonekana kwamba ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Martha Karua ni mtetezi, wanapomzungumza kwamba ni mtetezi wa haki za kibinadamu, lakini mimi simuoni kama ni mtetezi wa haki za binadamu. Mimi namtizama namuona kama ni msanii wa haki za binadamu, na nitatoa sababu. Ni msanii na sioni kwamba ana macho ya kuona sawasawa, sioni, na elimu yake pia sioni kwamba imemwelekeza kufahamu hizo haki za binadamu, bali elimu yake imempeleka katika usanii. Sio kwamba imempeleka katika usanii elimu yake, lakini hata akili yake pia ina mapungufu makubwa. Huyu Martha Karua akili yake ina mapungufu makubwa, ina mapungufu makubwa. Kwa nini tunasema hivi? Tunasema hivi kwa nini? Bilal Online TV inasema hivi. Martha Karua ametoka Kenya kuja Tanzania. Anakuja kwa niaba ya kuionyesha Tanzania kwamba imevunja haki za kibinadamu. Wakati akijua kwamba aliyeshtakiwa ndugu yetu Tundu Lissu ameshtakiwa kwa makosa maalumu, na yeye huyu Martha Karua ni mwanasheria, ndio maana nikasema ni msanii. Sioni kama akili yake inaona sawa sawa, sioni kwamba fikra yake ni ya sawa, wala sioni kwamba ni mtetezi wa haki za kibinadamu, kwa sababu nasema naona kwamba yeye ni msanii. Ametoka Kenya kuja Tanzania kumtetea au kutia sindikizo kwa serikali ya Tanzania kwamba imuache Tundu Lissu, Mheshimiwa Tundu Lissu imuache huru, wakati akijua kama ana maarifa, anajua kwamba Tundu Lissu kashtakiwa kwa mujibu wa sheria za Kitanzania na ameruhusiwa kuweka wakili na kesi iko mahakamani, na kesi ikiwa mahakamani sio mtu mwingine wa pembezoni, hata rais wa nchi hawezi kuingilia. Sasa kama ingekuwa ni mwanasheria wa kweli asingeingilia. Kama ingekuwa anaona vizuri katika macho yake basi asinge, na kama ingekuwa ni mtetezi wa haki za kweli za kibinadamu hili jambo asingeliingilia. Sasa najiuliza, ni msanii, nasema ni msanii, tumefahamiana. Kama yeye kweli ni mtetezi wa haki za binadamu, hebu leo twende zetu Gaza, twende zetu Gaza. Gaza akina mama washauliwa kwa mamia, kwa mamia, na Israeli inaingia ndani ya hospitali, inavunja viti, meza, madawa na kila kitu, inachoma moto ni hospitali. Israeli wanavyofanya wakiingia ndani ya hospitali ambayo mpaka hospitali ya chekechea ya watoto wadogo, wanavunja kila kitu na wale watoto wanawaua. Lakini huyu Martha Karua yeye haoni kwamba hapa haki za binadamu zimevunjwa, kanyamaza kimya. Mimi ningefurahi kwamba yeye amekuja Tanzania kusema jamani, mpaka sasa Waisraeli wanafanya mambo ya hatari kule wapi? Kule Gaza, wanaua watu, wanaingia ndani ya hospitali, wanabomoa, wanaua mpaka watoto wachanga walioko ndani ya hospitali. Kwa hivyo mimi nimekuja nataka tuelewane na Watanzania, tufanye angalau maandamano tu ya kupinga kuwapinga Waisraeli, kuwapinga Marekani kwamba wamevunja haki za kibinadamu. Kama angeona hili angelifanya hili, ningesema kweli huyu si msanii, huyu ni mtu kweli anatetea haki za kibinadamu. Lakini pamoja na watoto wa Kipalestina wameuliwa kwa mamia, lakini yeye hajaona kwamba imevunjwa haki za kibinadamu zimevunjwa. Akina mama kwa mamia wameuliwa wape Palestina, kwa mamia akina mama kwa mamia wameuliwa na mpaka sasa hivi wanaendelea kuuliwa. Lakini Martha Karua yeye hajaona kwamba hapa haki za binadamu eti zimevunjwa. Kaona haki ya binadamu imevunjwa Tanzania kwa Tundu Lissu kuwekwa ndani, kwa Tundu Lissu kuwekwa ndani, wakati Tundu Lissu ni Mtanzania, ni Mtanzania. Na kuna ma advocate hapa Tanzania vile vile, na ma advocate wa Tanzania wamejitukanisha.
Maadvocate wa Tanzania wamejitukanisha kwamba wao katika nchi hii yote wameanza kusoma advocate tangu miaka hiyo na mpaka hii leo eti hakuna watu wa kumtetea Tundu Lissu. Na Tundu Lissu mwenyewe kadhihirisha ubovu huu, anasema alipomuona, aliposikia kwamba Martha Karua kafika, ye kasema kweli sasa kazi imeanza, sasa kazi kweli itakuwepo. Manake hawa maadvocate wa Tanzania wote hamna kitu, hamna kitu. Ni aibu kubwa, ni aibu kubwa kwamba leo Tanzania hakuna advocate anayeweza kumtetea Tundu Lissu, hakuna. Hii ni aibu. Bali anapatikana tena mwanamke kutoka wapi Kenya, ati yeye ni mbora zaidi ndo anaweza kumtetea Tundu Lissu. Martha Karua huyu si mtetezi wa haki za binadamu, huyu ni msanii. Wanawake Gaza wameuliwa, watoto watu duniani wameuliwa Gaza, yani mahospitali yamechomwa, majumba yanachomwa, na mpaka sasa hivi inaendelea. Lakini Martha Karua yeye bado hajaona kwamba haki za binadamu zinavunjwa. Wazee huku Gaza wazee wanakufa, na hivi sasa wa Palestina wamezungukwa. Wapalestina wamezungukwa, sehemu zote zimezuiwa. Yaani wamepishapigwa dira, isiingie dawa, kisiingie chakula, asiingie maji, kisiingie chochote, yani wafe kwa njaa. Martha Karua yeye hajaona hapa, mpaka hapa hajaona kwamba haki za binadamu zimevunjwa, bali yeye ameona Tanzania imevunja haki za binadamu kwa kumshitaki Tundu Lissu katika kesi za uhaini. Yeye hapa kaona haki imevunjwa, lakini huku hajaona. Ndio maana nasema wewe Martha Karua, wewe ni msanii na huna macho ya kuona, huna fikra ya kuzingatia. Kama wengekuwa wewe kweli ni kweli hufanyi usanii, wengeiona Gaza sasa hivi. Watu wote duniani sasa hivi macho yao yako Gaza. Watu wote mpaka Waisraeli wenyewe, wanaandamana Umarekani, wanaandamana Uingereza kuisema kwamba Netanyahu amevunja haki za kibinadamu. Waisraeli wanaandamana kusema Netanyahu amevunja, yeye na genge lake la IDF wamevunja haki za kibinadamu. Waisraeli wanaandamana, wanasema serikali yao imevunja haki za kibinadamu. Lakini wewe hapana, hayo yote hujayaona. Umeona kwamba Tanzania imevunja haki za kibinadamu kwa kumweka raia yake ndani na kumfungulia mashtaka. Wewe mama na hivi ndivyo ilivyo. Najua huwezi kuweka wewe, si rahisi kusema kwamba utuambie sisi wa Tanzania tuje Kenya, na tukifika Kenya tuandamane kupinga mambo anayofanya Israeli Gaza. Huwezi kufanya hivyo kwa sababu hao ndio wanaokulipa wewe. Kwa hivyo wewe ni msanii, umo katika kutizama tumbo lako tu basi, wala haumo kabisa kusema eti wewe una uchungu wa watu, wala wewe hufai na hujui na huna maarifa ya kusema kwamba wewe eti ushike nafasi kwamba wewe ni mtu wa kutetea haki za kibinadamu, kwa sababu hawa wote nao ni binadamu. Labda utuambie hawa wa Palestina hivi wanavyofanyiwa ni haki yao, kwa sababu wao si binadamu, ni wanyama. Kwa hivyo wengeacha tu ukafanya kazi nyingine, lakini hii kazi haikuhusu wala huiwezi na wala hujui. Tumefahamiana, waache watu wanaoweza kutetea haki za kibinadamu. Kama wengekuwa wewe uko sawa sawa, una maarifa ya kutosha na unajua kwamba watu wote ni binadamu, basi leo wewe ungepata tabu sana, kwa sababu ingebidi uipite kila nchi, upite Kenya, ufanye Uganda, ufanye hapa, ufanye kuwakusanya watu kupinga haki za kibinadamu zilizovunjwa na Waisraeli Gaza. Na mpaka sasa hivi ndio hivyo nani hawa wa Israeli wanavyofanya, yani washaizunguka tayari. Sasa pale walivyo watu wa Gaza wanangojea mauti tu basi. Dunia nzima imenyamaza kimya. Watu wanaosema kwamba haki za kibinadamu zimevunjwa ni Irani peke yao, na wanafanya kila njia kufanya na kwa wazi wazi, sio kwa unafiki, kwamba Waisraeli waachie watu wa Gaza katika nchi yao. Kwa hivyo wanaofahamu haki za kibinadamu sasa hivi sio tena Waarabu. Waarabu hawafahamu haki za kibinadamu. Misri haifahamu haki za binadamu na mataifa mengine hayafahamu. Ndio wao wametoa pesa za kutosha, Kapewa Marekani dola za kutosha, hata vile vita alivyopiganisha mwanzo Israeli na wakapigana na Gaza, basi zile pesa alizopewa yani zishafidia inavyosemekana, zishafidia gharama za ile hasara aliyopata nyuma. Sasa kapewa pesa aendelee tena kuwakandamiza watu wa Gaza, wa Palestina. Martha wewe Kiura, Martha Karua, we kweli ni mtetezi wa haki za binadamu eh? Kwa hivyo wanaofahamu kutetea haki za kibinadamu sasa hivi ni Iran peke yake, ni Iran hapa duniani tunaweza tukasema, kwa sababu wao wameshajitoa muhanga, wako tayari kwa lolote linalotokea, lakini Wapalestina wanusurike. Lakini ukitazama Misri wamefunga mpaka wa kupitisha chakula, ukitazama na upande mwingine wamefunga mpaka, yani wa Palestina sasa hivi wanangojea mauti tu, wanangojea mauti tu. Na hawa wa haki za kibinadamu wa Kenya, wa Uganda na wa Tanzania wote hatuoni kama limewagusa hili. Kama wangekuwa wao ni binadamu wa kweli, kama wangekuwa wao wanathamini haki za kibinadamu za kweli, sasa hivi wangekuwa hawapati usingizi wala hawapati kutulia. Akili zao zote zingekuwa namna gani haki za binadamu zinavunjwa kule Palestina. Kwa hivyo tunachosema kwamba mpaka sasa hivi watu waliodhihirika kwamba wana uchungu na Wapalestina na Wayemeni na wana uchungu kabisa kabisa kwa kuvunjwa haki za kibinadamu ni Iran. Lakini waliobakia watu wanafanya usanii. Hata Waislamu wenyewe ambao wameambiwa watekeleze haki katika hii dunia, Waislamu ambao kitabu chao kimeambiwa watekeleze haki za binadamu hapa duniani wameshindwa. Si Tanzania, si Uganda, si Kenya, wallahi wameshindwa hata kukaa kuwaombea dua kwamba wenzetu ya Rabbi, kila Ijumaa kama hivi ikifika basi pakasoma dua, wameshindwa. Na baada yake sasa Waislamu wanayachukua mambo mengine wanayatia iwe ndio mjadala wa kuzunguka, suala lile la kuumia kwa Palestina lisahaulike, ndio wanavyofanya. Kwa hivyo hakuna bwana, hakuna watu walioko kwenye haki ni Iran, kwa sababu wao mali zao wanatoa, pesa zao wanatoa, kwa sababu wamejua kwamba haki za kibinadamu zinavunjwa Gaza leo. Kwa hivyo waliobakia kama ni Waislamu sasa ni aibu, ni aibu. Nasema leo kusema dunia hii ina Waislamu ni aibu. Ni aibu kusema Tanzania ina Waislamu ni aibu. Kusema Kenya ina Waislamu ni aibu. Kusema Uganda ina Waislamu ni aibu. Waislamu gani? Watu wenzao wanaumizwa, hawawezi hata kusema, hata kuomba dua. Basi misikiti hawadua hayo, wanasali sala za Ijumaa wanakwenda zao, wanasali sala wanakwenda zao. Hata ile kusema Mwenyezi Mungu tunakuomba wanusuru watu wa Palestina, wasaidie watu wa Palestina, wanusuru watu wa Palestina na Yemen. Mwenyezi Mungu, dhulma hii iliyoingia Mashariki ya Kati, tunakuomba ya Allah, ya Allah, ya Allah, iondoshe, iondoshe na wenzetu hapa. Hakuna, wamenyamaza kimya, wamenyamaza kimya. Wao na Waarabu hawana tofauti, lakini kwa sababu Waarabu wana pesa na wao pesa zao sasa ndio wanasaidia Wapalestina, wanasaidia Waisraeli kuangamiza Waislamu, kuangamiza watu wa Gaza, kuangamiza. Tukisema Waislamu si vizuri, lakini watu wa Gaza, kwa sababu na Wakristo wako pale na wao wanaangamia vile vile, wameshaekwa katikati, wanauliwa kwa njaa. Martha Karua, haufai bwana, wacha hii kazi, huiwezi. Heshima yako imeshavunjika. Hufanyi kazi iliyotakiwa, bali wewe unafanya usanii, na katika maisha ya watu haitakiwi kufanya usanii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.